Umeshaichukua lakini. Umechukua.
Mzalamo. Bana, baada ya kuondoka na alama moja, lakini Simba anaondoka akiwa na kilio, anafurahia mpira.
Si ndio umechukua lakini?
Goli limekosekana.
Si umechukua tiketi, umeshachukua.
Hatufurahii, sie tunaondoka wote wana Simba wamekasirika. Performance siku zote Simba iko nzuri toka tumefanya usajili ulioeleweka, usajili uliozingatia nafasi. Dickson Kibambage, Anicet Oura, Libisa Gueye, Ino Lwemba, Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, kaja kurudisha heshima yake iliyopotea kwenye klabu ya Simba. Kazalilishwa sana. Mtu anajua boli, lakini alipokwenda kwa alioenda sio waungwana, wakamfanyia vitu vya ajabu. Pamoja walikuwa wanamuingiza dakika za mwisho, alikuwa anafanya makubwa, lakini hawakumthamini. Chama katafakari, kaona mimi siwezi kukaa huko kwenye magadi, wamenitupa. Mimi wacha nirudi pale nilipotokea. Wacha nikawaombe radhi mashabiki wangu, lakini wakione nilicho nacho. Chama kaja kufufua timu. Lakini unaangalia, unajua kule upande wa kushoto kule, sie tuliwaambia bwana iko Chatulini. Juventus huyo, yule Libisa alikuwa anamtambuka Mohamed Hussein kama sio yeye. Tumewaambia bwana Chatulini iko Juventus, hawaamini. Lakini tumewaambia kina Godi Yanga, wallahi nimewaambia.
Godi, mbona unanitaja?
Nilikwambia, nimekwambia.
Unaniambia nini? Mbona unanitaja?
Chatulini.
Ameshaharibu.
Alikuwa anamtambuka.
Kafanyaje?
Alikuwa anamtambuka kila wakati.
Kafanyaje?
Anawafikia mabeki.
Hata hajasisi.
Ala, sasa uwaone, wewe ulikuwa unasema Libisa sio mchezaji.
Mwinga hajasisi. Mwinga hajafunga.
Si wewe?
Hamna kitu pale bwana wewe.
Wewe si ulisema hamna kitu?
Kamkumbe kamkumbe yule.
Mohamed Hussein kamuuliza saizi muscles zinamuuma.
Libase kamkumbe kamkumbe. Wewe mchezaji na wewe vipi mwandishi gani mbona umevaa nani ya Simba?
Unafanya mchezo nini? Kamkumba wa
Mwandishi unavaa begi ya Simba usoni?
bwana wasoiba wako Manara huyo.
Sasa ndo kichwani.
Wasoiba wako, wewe si ndugu yako Manara.
Nani ndugu yako?
Wewe ni bado mtu wa maana.
Libase, libase.
Kwanza ukiwa umemiliki Renix kama hiyo.
Mimi ninayo.
Umeiona hiyo? Utoe wapi wewe una hela? 400,000 hiyo. Vodashop 400,000.
Kwa hiyo naona mimi sina simu kama hiyo. Hii nini?
Mtolee, mtolee.
Hii nini?
Hiyo sio ndogo yake hiyo.
Hii dogo. Hii hapa.
Umejitahidi.
Hapo soka mkumbe huyo.
Umejitahidi. Yaani hawa wasichojua wakamkumbe hawa. Yaani sie ma professional.
Haya,
Kwenye kuzungumza lazima kila mtu awe nayo, labda awe na swaumu.
Waandishi, leteni swali.
Wewe msalamu subiri. Huyu kwanza kone mkata babake.
Babake na
Baba yake nani?
Huyu kone mkata babake.
Kwani mimi naitwa nani?
Haji Manara.
Mimi naitwa nani?
Godi.
Namalizia.
Godi.
Yanga.
Babako sio Yanga.
Yanga, godi Yanga, godi Yanga.
Ya nani sasa?
Babako Yanga. Yanga kuna babako bado.
Nani sasa? Yanga ndo babangu.
Sio babako Yanga.
Mwacheni huyu kamkumbe. Huyu kamkumbe ni
Bora mpe jina hilo. Bora mpe jina hilo.
Godi Yanga, sisi tunajua godi Yanga.
Performance iko ule utatu wa juu kule hatari.
Wanani?
Hatari Libisa Gueye ino.
Mbona uzalishi mabao?
Fanyia jobu mpaka masaa 74.
Sasa mabao kama nafunga mwamuzi anatia mfukoni.
Fanyia jobu
Wewe ukushangilia wewe alivyotolewa Elisasi wakati ame nani kwamba atakuwa Elisasi. Wewe ukusema anakaa Mbagala anatumia gari gani? Wana Yanga wote mnamjua, sio wewe? Alivyokuja yule ukuwa unashangilia huyu ndio refa wa viwango, ndio aje kufanya haya.
Sasa refa ana baya. Refa kachelesha mpira kwa haki kabisa.
Elisasi kwa nini umemshambulia? Kwa nini Elisasi umemshambulia?
Refa kachelesha kwa haki kabisa.
Haki.
Sasa acha mtoto na
Lile goli ungefunga wewe, lile ungefunga wewe, lingekubaliwa. Mimi najua.
alilo offside, Selemani Mwalimu kashika.
Offside ya wapi bwana? Offside ya nini?
Selemani Mwalimu kashika. Wewe zungumza utatu.
Ule utatu hatari. Libisa Gueye leo kamlalisha na viatu Mohamed Hussein. Alikuwa anamchukua anavyotaka na anawasogelea Baka na mwenzake Dickson Job. Dickson Job muscles zime freeze. Kavunja ungo katoka. Ile kazi ya Libisa Gueye hatari, kavunja ungo, muscles zimetepeta katoka.
Mwanaume yule kanavunjaje ungo?
Kuvunja ungo sio lazima ile namna gani mdako.
Kavunja stage.
Tunasema yani kashindwa. Kushindwa pia umevunja ungo tunatumia.
Unajua kapiga
Sasa yule aliyokutana naye na leo alikuwa anataka jambo yule hatari. Wewe unafanya mchezo nini? Yule balaa lilotoka yule Didier Diarra kama pweza. Walikuwa wanampiga piga wanampiga piga. Kaibuka man of the match.
Mzalamo wewe, mwenye faida kwenye mechi ni nani?
Kajitahidi. Didier Diarra man of the match goalkeeper.
Sikiza swali. Sikiza swali. Sikiza swali.
Hiyo timu
Sikiza swali.
Mwenye faida kwenye mechi leo ni nani?
Ngogwe kawa na faida kwa sababu Ngogwe kaponyeka. Goli nimefunga mwamuzi kati ya mfukoni. Na yule ndo mwamuzi walomtaka wao.
Aya, si wamemkataa Elisasi?
Kwa nini vile ni kweli mlimtaka mwamuzi?
Godi kamkataa Elisasi, kawaambia anakaa Mbagala, jirani yake Mzalamu, anamiliki gari ya aina fulani. Kwa hiyo huyu ndo anachezesha, akileta mambo ya hovyo wanayanga mko hivyo. Yule mtoto kasusa hajakubali tena kuchezesha, kawaona hawa sio watu wa mpira. Lakini sisi tumefungwa mara sita, mara nne zote fitna. Hawa jamaa wameenda kutoboa.
Unasemaje?
Mara nne zote dhuluma. Mara sita tuliofungwa, mara nne yote dhuluma. Na lakini tumekaa hivi zote, mara nne zote dhuluma. Umeona, mara nne zote, mechi nne zote dhuluma. Kuna mechi ambayo Kibu anakwenda, kuna mechi ya Shadrack Kiboka, bado dakika 3 mpira kwisha, ameenda kumrukia miguu ya Uboko Kijiri. Amkuona ile? Dunia nzima ilizungumza, hadi waandishi wa Yanga walizungumza. Leo mwandishi nguli kabisa ambayo chawa sawa sawa, huyu nani Rafael kaposti, hii sio offside ya 100%, hili ni Simba kanyimwa. Chawa kaposti. Wewe unafanya mchezo nini? Sasa huyu akisema, huyu akisema ugali hali ujue. Godi akisema atakuwa na saumu. Na saumu huyu haitaki. Guantanamo kabinya ashua. Yaani ile draw yake katoka na furahi. Sasa sisi unalifanyaje wewe? Wewe unalifanyaje? Wewe unalifanyaje? Wewe unalifanyaje? Shughuli ana huyo. Shughuli ana. Shughuli una. Shughuli una.
Yaani hizo minyama tu, hizo minyama tu.
Rais wa
Alhamdulillah. Mambo vipi? Na leo najua umefurahi. Asalamu alaykum.
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Nimefurahi kwa timu yangu imecheza vizuri, lakini kuna message kwa TFF, bodi ya ligi, kamati ya waamuzi. Kama wanapanga waamuzi wa namna hii wakuja kuchezesha hivi, basi ni vema tupate waamuzi kutoka nje. Wai nakwambia Nasoro Mwinchui anachezesha mechi, ana balance mpira mpaka mpira unamshinda. Sehemu ya wazi toa kadi ya njano, sehemu mtu ya kadi ya njano toa kadi ya njano, sehemu mtu anacheza foul cheza foul, mtu penati penati. Leo tumedhulumiwa kupita kiasi, goli la wazi, goli la halali kabisa. Captain Nondo Mwamnyeto kavunja offside mwenyewe. Suleiman Mwalimu amefunga goli halali kabisa, lakini ndo hivi ni kwamba tunaonewa, tumedhulumiwa, na nikikosa kuzungumzia hili nitakuwa naidhulumu nafsi yangu. In short, wachezaji wangu wamecheza vizuri, siwadai, lakini Mpanzu ananidanganya. Mpanzu ananidanganya. Why ananidanganya? Mimi nina macho ya kutazama na akili ya kujua hii ni asali, hii ni shubiri, haya ni maziwa, haya sio maziwa, hii ni almasi, hii ni kipande cha chupa. Mpanzu wakati wa transition to attack, yeye anarudisha nyuma. Mpanzu wakati wa amepewa V tumalize, anapiga juu. Na nikikosa kuzungumza neno kama hili nitakuwa najidhulumu nafsi yangu. Timu yote leo wamecheza vizuri, lakini Mpanzu amekuja tena. Viongozi naomba wamwangalie wamwangalie kwa umakini sana. Mechi takriban kama nne Mpanzu.
Kama nafasi yako ya kushauri ungewashauri nini?
Kwanza Simba tuna bonge la timu, tusipoteze focus. Hii ni mbio, hii ni marathon. Ubingwa bado kila mmoja ana hii ni race ya kupata ubingwa. Bado tuko nyuma kwa pointi 5 na michezo bado mingi. Kwa hiyo watu wasikate tamaa, kikubwa washabiki na wanachama tuendelee kusupport timu yetu, ila tunapoona mambo ya hovyo yanavyotokea tusikalie kimya. Yani wanasema wazungu, no neutrality when injustice prevail. Usiwe neutral katika mambo ya hovyo ambayo yanaonekana kwamba referee ana balance mpira mpaka anavuruga. Useme hapana, hii sio, huyu anastahili. Ya mfano Diarra katoka kule kwenye goli lake kaenda kumpokea line 1, ile ni yellow card, lakini referee anakaa anamwangalia. This is not fair. Kwa mfumo huu wa hawa marefa wanaochezesha hizi dabi, ni vema tungeenda kwenye marefa wa nje, bora yale sijui mambo sisi hatujitegemei ya nini.
Kwa sababu ni hivyo, lakini timu yangu imecheza vizuri. Kila mmoja, mashabiki na wanachama, tuendelee kuisupport timu yetu. Tunadhani tunaona muunganiko wa timu inavyocheza vizuri. Leo kila mchezaji amevuja jasho. Salute sana kwa Nixon Clement Kibabage, kauwasha sana kila mchezaji. Libasse Gueye, nadhani Mohamed Hussein kule alikuwa ni uchochoro, maana alikuwa tata, ananikumbusha kipindi cha Kwa hiyo ni hivyo bwana, timu yangu imecheza vizuri, na kama tukiwa tunacheza hivi tusipodhulumiwa na marefa kama hivi, I say tungekuwa mbali. Kwa hiyo Simba hii tumeperform vizuri, tuendelee kuisupport timu yetu. Ni hivyo ndugu yangu.
Asante sana.
Basi shukrani sana.
Peleke MZARAMO pale bwana.
Umeshaichukua lakini.
Mtu mzito, mtu wa kilo MZARAMO.
Umechukua.
Bana, baada ya kuondoka na alama moja, lakini Simba anaondoka akiwa na kilima, anafurahia mpira.
Si ndio umechukua lakini?
Goli limekosekana.
Si umechukua tiketi, umeshachukua.
Hatufurahii, sie tunaondoka wote wana Simba wamekasirika. Performance siku zote Simba iko nzuri toka tumefanya usajili ulioeleweka, usajili uliozingatia.